Hapa nataka huyu bwana wa Zantel ajinyonge mwenyewe mbele yenu, aseme lini analeta vifaa, maana sisi tumekamilisha upande mmoja, upande wa pili sasa vifaa vinakuja lini? Leta maiki hapa, aseme mwenyewe mbele yenu, mbele ya kamera, na tumpelekee rais aone. Joni, mnamaliza lini hii kazi hapa? Watu wanataka mawasiliano. Ukiwaona watu wanakuangalia hivi ni kwa sababu wanataka mawasiliano.
Asante sana.
Endelea.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wenzangu na wananchi wote wa Mchanga Mdogo. Napenda kwanza kutoa shukrani kabla sijajibu swali lako Mheshimiwa Waziri, kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka serikali yako, pamoja na UCSAF na wadau wote pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wametusaidia kuhakikisha tumefika hatua hii muhimu. Kawaida hii hatua ya kwanza ni ngumu kuliko inayofuata. Sasa kujibu swali lako Mheshimiwa Waziri, tumeshaagiza vifaa, vifaa viko njiani, vingine vimeanza kufika na hivi ni vifaa vile ambavyo vinaleta mawasiliano sasa, ambao ni hatua ya mwisho. Tunategemea vifaa vya mwisho vitaingia mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo tukichukua muda wa kufanya kazi, nahakikishia kwamba mwanzo wa mwezi wa Julai au tukiendelea kwa spidi hii mwisho wa mwezi wa Juni. Kwa hiyo mwanzo wa Julai mawasiliano yatakuwa yamewafikia wote, na Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali kumfikia kila mwananchi wa Tanzania. Asante sana.
Haya, mimi nadhani anasema mwezi Julai, si ndio? Lakini mimi naomba msifike Julai, tumalizane Juni. Tumeanza vizuri, tumalize vizuri. Na sisi tutawasaidieni. Tunajua wakati mwingine panaweza kuwa na tabu ya kutoa vifaa bandarini, airport, wapi. Tutapiga shortcut nyingine ili mambo yaende. Na hili afisa mdhamini kwa wapi? Shughulikieni, mwasaidie wanakokwama, rahisisheni mambo yaende. Mkikwama niambieni mwenyewe, tuone namna ya kufanya. Hawa wanataka mawasiliano. Haya maneno yote porojo kwao sio hoja. Hoja kwao ni mawasiliano. Kweli si kweli jamani? Kwa hiyo litakwisha hili jambo. Ninawashukuruni wananchi wa Mchanga Mdogo kwa kushirikiana. Najua wako vijana wamefanya kazi hapa. Nawashukuru sana kwa kujitolea na kufanya kazi vizuri. Sasa mradi huu utakapokamilika ni wa kwenu, maana fedha hizi zinazojenga za kwenu. Muulinde, muutunze. Wataweka ulinzi na vitu vyote na usalama na maumeme hapa, lakini kama wenyewe wa hapa hamtashiriki kuulinda na kuutunza, bado hautakuwa na faida. Nataka kuwaomba sana wananchi, wazee wangu, vijana wenzangu, kina mama, kila mmoja awe mlinzi wa jambo hili, kwa sababu hili jambo ni la manufaa yenu. Muulinde.